Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ujio wa kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo kikosi hiki kimeweza kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club, ambapo siku ya Jumatano siku hii ambapo ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 4 2023 tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club kwa ndege binafsi basi kiliweza kuwasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kucheza mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe kikosi hiki kimeweza kuambatana na viongozi wao wote, bila kusahau kimeweza kuambatana na wachezaji wao wote ambao ni tegemeo katika kikosi hicho. Na mara baada ya kikosi hiki kuwasili, kuna baadhi ya wachezaji walifunguka kuelekea mchezo huu, huku msemaji mkuu wa timu ya soka ya Wydad Athletic Club Bwana Mohamed Sherifu aliweza kuipiga Simba mkwara mzito kutokana na kile ambacho kinaendelea kwamba wao hawaiogopi klabu ya soka ya Simba katika dimba la Mkapa. Sherifu alisema hivi: sisi kama Wydad Athletic Club malengo yetu ni kutetea taji letu ili kuhakikisha kwamba tunalibakisha nchini Morocco. Nipende kuwatoa hofu kwamba hatuiogopi Simba hata kidogo, bali tunaiheshimu kama timu kubwa Afrika. Tunawajua vyema Simba Sports ni timu nzuri, hasa linapokuja suala la kuutumia vyema uwanja wao wa nyumbani. Hakika nikiri tu wapo vizuri kwenye dimba lao la nyumbani. Licha ya hayo lakini niwakumbushe tu kuwa sisi ndio watawala wa soka la Afrika kwa sasa. Simba uwezo wa kumpiga nje ndani tunao, uwezo wa kumaliza game wakiwa kwao tunao. Hivyo hivyo ni watoe hofu mashabiki wa Wydad. Nusu fainali ni swala la muda tu. Mpaka sasa tumeifuatilia Simba kwa ukaribu sana, hususan kocha wetu ameweza kuzisoma mbinu za klabu ya soka ya Simba, ambapo aliweza kuufuatilia mchezo wa Simba ambao walicheza dhidi ya Yanga Sports Club. Kocha wetu ameweza kuzisoma mbinu za kocha wa klabu ya soka ya Simba, na ikumbukwe kocha wetu ameweza kupitia mbinu ambazo walizitumia Raja Casablanca kuweza kuifunga Simba. Kwa hiyo na sisi tutatumia madhaifu ya klabu ya soka ya Simba ili tuweze kuifunga katika dimba la Mkapa. Huyo ni Sherif Mahamud, msemaji wa klabu ya soka ya Wydad Athletic Club, akiongea kwa kujinadi kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Raja Casablanca katika dimba la Mkapa. Sasa mara baada ya kikosi hiki kuwasili mapema, kikaweza kuwasili hotelini na siku hiyo wakaweza kufanya mazoezi mepesi mepesi, yani waliweza kuingia gym, na siku ya leo kikosi kimeweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kuchezea mpira, ambapo ikumbukwe timu hii kwa sasa inafanya mazoezi ili kuweza kuizoea hali ya hewa ya nchini Tanzania, wakiamini kwamba mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 10. Basi kwa sasa wanafanya mazoezi katika muda ule wa saa 10 ili kuweza kuzoea hali ya hewa watakapokwenda katika dimba la Mkapa, basi waweze kuizoea hali ya hewa ya nchini Tanzania. Na ikumbukwe kwa sasa tunashuhudia ni kipindi cha mvua mvua, huenda ikawa ni rafiki kwao kucheza mchezo huu katika muda wa saa 10 kwa sababu huenda jua lisitoke zaidi, na mchezo huu unasubiriwa na wadau wengi wa soka. Ndio hivyo, kikosi cha Wydad kimeweza kuwasili nchini na kupitia kocha wao ameweza kuwapa mazoezi mazito wachezaji wake, na siku ya kesho watamalizia mazoezi yao ya mwisho, kisha siku ya Jumamosi ndiyo siku ya kwenda kucheza mchezo huu. Na Wydad haiogopi Simba, lakini Simba wenyewe wanakuambia ukiingia kwenye mfumo wao unakula nyingi. Kwa hiyo Simba tuiombee kama Watanzania iweze kufanya vizuri katika mchezo huu. Kama ni mwana Yanga, mwana Msimbazi, hebu gonga like kama unaamini Simba watashinda mchezo huu, na ucomment hapo Simba atashinda goli ngapi. Na je, kama ni mwana Msimbazi, mabiti ama maneno ambayo amesema Bwana Muhammad Sherif, msemaji wa Wydad, wewe unayazungumzia vipi? Yaani neno la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.